Katika jina la Yesu. Najua unaenda kubarikiwa asubuhi ya leo. Nataka tuseme ya kwamba ile hitaji ambaye umekuwa nalo kwa moyo wako, Bwana Yesu anaenda kukushughulikia, anaenda kusimama na wewe, anaenda kukupigania, anaenda kunena na moyo wako. Aidha moyo wako umekuwa mgumu wiki yote hii ambayo tunaimalizia, nataka nikukaribishe kwa ibada hii nikisema ya kwamba Bwana Yesu anaenda kuponya moyo wako, anaenda kusimama na wewe. Tumebarikiwa kwa mafundisho asubuhi na ikawa na ushindi mkubwa sana katika maisha yetu. Kabla tuendelee, wacha tuwakumbuke wapendwa watumishi, mandugu zetu, matata zetu ambao wanatupata kwa channels za mitandao. Nataka tuwakaribishe mchana wa leo ili wajumuike nasi kwa ibada ya siku hii ya leo. Mandugu zetu na matata zetu ambayo mnatutazama kwa mahubiri ya siku hii ya leo, tunawakaribisha kwa ibada ya mchana wa leo. Najua mnatupata sehemu mbalimbali za nchi hii, Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo, South Africa, Uingereza, Amerika, ulimwengu mzima. Tunawakaribisha kwa ibada zetu za mchana wa leo. Hii ni kanisa la Mercies Ministry Baringo, na baba wetu ametubariki. Tunahitaji tubarikiwe pamoja nao ambaye mnatufuatilia. Karibu sana kwa ibada ya siku hii ya leo, tubarikiwe pamoja. Wengi mmenipigia simu mkisema, mkiulizana hii kanisa inapatikana wapi. Nilisema mwanzo ya kwamba ukitoka njia ya kutoka Kitale kuja Eldoret, unapanda hilo gari la kutoka Kitale kuja mpaka Tairi Mbili. Ukifika Tairi Mbili unachukua pikipiki shilingi 50, unakuja mpaka Homestone. Homestone hapo ukitupigia simu mtu atakuja kukuchukua pale. Namba zetu ni 07 18 689 929. Nirudie tena, wale ambaye mnatupata sehemu mbalimbali nje ya nchi yetu, unaanza na plus, naandika 254, naanza 7 18 689 929. Nawapa namba nyingine katika jina la Yesu. Namba yako mama?
0743 76 6982.
Rudia tena.
0743 76 6982.
Amen. Karibu sana tunapoanza ibada pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Israel Simiyu. Wacha Mungu awabariki mnapoandamana pamoja nasi katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu karibishe kwa makofi mazuri katika jina la Kristo Yesu, katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. So mchana wa leo nataka tuangalie kitabu cha Judges, the book of Judges, Waamuzi. Waamuzi 23 mstari wa 19. Na itakuwa sawa Katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Ninakuahidi mchana wa leo ya kwamba unaenda kubarikiwa, mtumishi wa Mungu, unaenda kuinuliwa, mtumishi wa Mungu, unaenda mbali katika jina la Yesu. So nataka nihubiri kwa muda mfupi sana. Najua ya kwamba unaenda kutufuatilia kwa nguvu na kwa uweza. Wewe ambaye ni mgonjwa, amini ya kwamba unaenda kupona. Wewe ambaye unapitia hali ngumu ya maisha, amini ya kwamba Jehova anaenda kukushindania katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Bwana wetu anaenda kututendea mambo makubwa na mazito ambaye hatuyafahamu, na anaenda kututendea katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Wacha tusome Waamuzi, hebu soma Waamuzi 6, please, 6. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 3. Kila mtu angalie Biblia yake. Aha, umepata?
Yes. Kitabu ni Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Bwana Yesu, katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo na masaa haya, ya kwamba Mungu unaenda kunena na maisha yetu, unaenda kuongea na wanao asubuhi ya leo, unaenda kuongea na maisha yetu, unaenda kuongea na mioyo zetu, unaenda kuponya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo katika jina la Kristo Yesu tunaomba, na mtu aseme amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kisha wana wa Israeli walipokuwa wamepanda shamba lao, Wamidiani wakawa wanakwea katika hiyo mji. Maandiko inasema ya kwamba wakati Wamidiani walikuwa wanakwea katika mji, Israeli ilikuwa imeandaa shamba lao. Israeli ilikuwa imepanda shamba lao. Wakati imeandaa shamba, ninakuja polepole. Mama, songa mbele kidogo.
Biblia inasema hivi: Wakapanda marago juu yao na kuyaharibu haya maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote.
Aha. Endelea. Amen. Wakati wana wa Israeli wamepanda shamba lao, Wamidiani nao wanakuja kupanda vitu ambavyo haviandamani na mimea za wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba kama vile maandiko inasema ya kwamba adui upanda makuku kwa mashamba la ngano, adui upanda makuku. Hivyo hivyo Wamidiani walipanda makuku kwa vyakula ama kwa mashamba la wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wameandaa shamba lao, wamepanda mbegu zao, wamepanda vyakula zao, Wamidiani nao wanakuja kupanda vitu ambavyo si nzuri kwa wana wa Israeli, kwa mashamba la Waisraeli. Ninakuja kuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, ya kwamba wewe wakati umetengeneza maisha yako, wakati umetengeneza moyo wako, Shetani naye anakuja na vitu zake, anakuja na roho chafu ili akaweze kupanda kwa maisha yako, ili akapande kwa moyo wako, ili wewe usisonge mbele, ili wewe usiende mbali. Nimekuja mchana wa leo nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba ujue ya kwamba wakati unaenda mbele za Bwana, wakati unafuata neno la Bwana, usifikirie kila mtu analipenda neno unalolifanya. Angalia maadui wanaenda kupanda vitu chafu kwa mashamba la wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba wakati wanapanda vitu mbaya kwa mashamba la Waisraeli, walikuwa wanatarajia nini? Wanatarajia wana wa Israeli wasiende mbali, wana wa Israeli wasifanikiwe, wana wa Israeli waendelee kuhangaika, waendelee kuhangaika, wasiwahi inuliwa, wasiwahi enda mbali, waendelee kuhangaika katika maisha yao, wang'ang'ane kwa maisha yao. Hivyo hivyo hata wewe siku ya leo, ya kwamba maisha yako watu wanajaribu mbinu zote, maadui wanajaribu mbinu zote ili waone umefinyiliwa, ili waone maisha yako haiwezi enda sawa, iwe ni maisha ya kuhangaika, iwe ni maisha ya kung'ang'ana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini message siku ya leo ya kwamba kilichobarikiwa kwa Bwana hakuna mtu yoyote ambaye atalaani.
Yes. Yes.
Wana wa Israeli walipanda mimea zao, wana wa Israeli walipanda vyakula zao, lakini Wamidiani walikuja wakaharibu mimea zao.
Yes. Ndio. Ndio.
Siku ya leo tunakuja kusema ya kwamba madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yetu, maroho za mashetani ambaye zimeinuliwa kinyume na maisha yetu, lazima hizo maroho tunaisambaratisha katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo maroho hazina uwezo, hazina nguvu. Wakati wewe unatengeneza maisha yako, madhabahu ya kwenu yanajiinua, maadui wa kwenu wanajiinua ili wakuharibu wewe, ili wainuke kinyume na wewe, ili wapigane na wewe, kama vile Wamidiani walipofuatilia wana wa Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mahali wewe umetoka, maadui wanakufuata nyuma.
Yes.
Siku ya leo tunakuja tukisema ya kwamba hawana uweza juu ya maisha yako, hawana nguvu juu ya maisha yako, maana Yesu yeye ametukomboa, na wakati ametukomboa hakuna roho ambaye itapigana na maisha yetu tena.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bado tunaendelea, utanipata tu mtumishi, utanipata tu, usijali, relax.
Ndio.
Oh, tuendelee.
Biblia inasema hivi: kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi.
Aha. Aha.
Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Aha. Endelea.
Mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamulilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli waliteswa sana na Wamidiani na Waamaleki. Waisraeli waliteswa sana, yaani mcha Mungu ameteswa sana na wale maadui ambao wanafuata maisha yako, na wale maadui ambao wanapigana na wewe,
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
maadui ambao wanakufuata.
Yes.
Wana wa Israeli waliteswa na hao wana wa Midiani.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba kila wakati waliwatesa, kila wakati waliwapiga sana, lakini nimekuja kukwambia wewe ambaye unanitazama siku ya leo ya kwamba licha umepigwa sana, lakini Yesu anaenda kukutetea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Yesu anaenda kukutetea.
Yes.
Wakati wa Midiani wamekufuata, Yesu anaenda kukutetea.
Ndio.
Wana wa Israeli walimlilia Mungu. Walipomlilia Yesu, Yesu akasikia kilio chao. Mungu alisikia kilio chao, na baada ya kusikia kilio chao aliwakomboa kutokana na hiyo mateso. Hata wewe Bwana atakukomboa kwa hiyo mateso. Hata wewe umeteswa sana kwa wokovu, umepigwa sana kwa wokovu, umehangaika sana kwa wokovu, watu wamesimama kinyume na wewe, lakini nataka nikwambie, licha wewe umeteswa sana, lakini lilia Bwana, Bwana atakusaidia. Lilia Yesu, Yesu atakupigania. Wana wa Israeli walimlilia Bwana, wakati walimlilia Bwana, Bwana alisikia kilio chao, na baada ya kusikia kilio chao, na Biblia inaniambia ya kwamba Jehova Mungu akatumana. Ninakuja kukwambia wewe ambao umeteswa sana, wewe ambao umehangaika sana, wewe ndio wewe umepigwa na mapepo sana, wewe ambao umehangaika na uokovu, Biblia inasema wana wa Israeli walimlilia Mungu, na wakati walimlilia Mungu, Mungu hakunyamaza. Hata wewe usinyamaze, lilia Bwana, Bwana atakushughulikia, Bwana atakuinua, Bwana atasimama nao, Bwana atakutendea, Bwana atakutendea makubwa, atakunasua kwa hiyo maroho ya Wamidiani ambayo wanapigana na wewe. Nimekuja kusema dada yangu umelia, lakini nataka nikuambie, ndio umeteswa sana, ndio umehangaika sana, lakini Yesu anaenda kukupigania, anakushindania wewe, anakushindania wewe. Kilichobarikiwa na Bwana ni nani atapigana nacho? Hakuna maroho itapigana na wewe, hakuna madhabahu itapigana na wewe. Nasema ya kwamba hakuna maroho ina na wewe, hakuna madhabahu itapigana na wewe. Iwe ni majini haitakuweza, iwe ni maspiri ya shetani haitakuweza. Wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, unaenda mbali, unaenda mbali. You are going far, you are going far, you are going far, you are going far. Wakupiga vita, unaenda mbali. Wana wa Israeli walimlilia Bwana, Bwana akasikia. Siku ya leo Bwana amekusikia, anakushindania, anakushindania. Unaenda mbali, unaenda mbali. Magonjwa yamekutesa, Bwana yupo, Bwana yupo, anakushughulikia. Wana wa Israeli waliteswa sana, lakini finally Bwana aliwashindia, Bwana aliwashindia. Hata wewe ninajua hauna amani, ninajua umevurugwa, ninajua mapepo imekufuata, ninajua magonjwa yamekufuata, ninajua vifo vya mapema vimekufuata, lakini Yesu yeye yupo, Yesu yupo, atakunasua kwa hiyo magonjwa, atakunasua kwa hiyo roho, atakunasua kwa hiyo maadui, atakunasua. Inasema atakunasua, inasema anakukomboa, inasema waliyekupiga wanainama, waliyekupiga wanaanguka, waliyeinuka wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Inasema wanaanguka, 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 wanainama mbele ya Yesu. Hawa ni wachawi, wanainama mbele ya Yesu. Ni waganga, wanainama mbele ya Yesu. Ni washirikina, wanainama mbele ya Yesu. Uchawi wao unashika moto, uganga wao unashika moto. Wamidiani waliinama,